Umeme Godwin, tafuta meneja wa TANESCO, wanatuingizia wapi umeme, wapi ambapo mnaweza mkajenga kajengo kenu ka kuhifadhi vitu vyenu vya staff wawili watatu watakao kuwa wanakaa hapa kwa niaba ya manispaa kufanya shughuli eneo lote la kwetu hili. Mpango huu ni mbaya sana kwa vibaka, niwe mkweli tu. Mpango huu wa kuboresha na mandhari na watu kukaa hapa ni mpango ambao sio salama sana kwa vibaka. Kwa maana hiyo, mtafute kazi zingine. Eneo hili lote tutakapoboresha, manake biashara zitakuwa nyingi, tutataka watu waje kwa wingi, watu wakae kwa usalama. Kwa hiyo kwa wale ambao nimeona chimbo lenu pale la kukaa wawili watatu wale, na wengine mwengi mko kule, kamanda yupo, uko wapi kamanda? Ehe. Kwa hiyo mkae nao mwambie tu kwamba muda umeisha. Hawakulipa kodi, kwa hiyo watafute eneo lingine. Wote niliowakagua kuanzia pale mpaka pale nilipofika, sawa, tulipoanzia, sawa, mpo kihalali kwa leo, mpo kihalali, na nawajua watendaji wetu walivyo. Nikishatoka hapa nikaliacha hili jambo, ndio nataka nianzie hapo, mnielewe. Naomba kitabu changu, nimekuja na hili counter book, hili counter book hili. Leo mnaofanya biashara, kila kibanda tutaandika jina lako, maana baada ya neema watu watajaa. Nimeandika mwenyewe, maana nikiondoka tu hapa nikasema andikeni, utasikia mtu kaingia huku kapitia huku, yaani kitabu tu kutekeleza itakuwa shida. Nimeshaandika orodha ya wafanyabiashara Coco Beach tarehe 24 leo. Utaandika jina lako, namba ya simu, mtaa unaokaa, biashara unaofanya, na kama una kitambulisho chochote cha NIDA au cha kupigia kura. Leo hapa nyie watendaji wa Kinondoni mlioko hapa, nani? Haya, ili hapa kazi hiyo mpaka kufika saa 12 niwe nimejua, na mkirekodiwa nyie mmeingia katika utaratibu ulio rasmi. Hatutaki kumwacha mtu, tunataka kushirikiana na nyinyi katika mpango wa serikali wa kuboresha maeneo ya huku. Hapa tulivyo, tunataka fukwe hizi ziwe safi zote. Hapa nilipokagua kuanzia pale mpaka kule nilipokagua ziwe safi, na tutafanya beautification yoyote yale. Tutaleta watu hapa ambao watatengeneza mandhari ipendeze zaidi, kuanzia pale mpaka pale na mbele pale. Kwa hiyo pote patakuwa hilo. Hatuwezi kuwa na bichi ambazo ukikaa unaziba pua. Moja ya tatizo la bichi zetu hapa nyingi za Dar es Salaam hazifanyiwi usafi. Unakaa unaanza kusuffocate. Kwa hiyo tunataka maeneo yote ya bichi zetu ambako ambazo mmeziweka, iwe Ilala, iwe Kigamboni, iwe hapa Kinondoni, zote ambazo ni sehemu za public zifanyiwe usafi. Eneo hili sasa, kwa Vibanda hivi vyote nilivyoviona vyote, kwa lengo ninalolikusudia, vyote ni uchafu, vyote vyote hivi. Ndio maana nilitaka kuhakikishia muandikwe kwanza, muandikwe, mpatikane majina. Lakini hivi ninavyoongelea eti tunataka tuwe na bichi kama za Miami, kama Brazil, ndio hivi hivi. Yote hivi ni uchafu, bado hatuwezi kufika huko. Tunapata riziki, lakini kwa standard tunayoitaka lazima tubadilike. Sasa tunabadilishaje? Ili mradi tutakuwa tumewarekodi na tunataka mandhari iwe nzuri, sio mmoja kapaulia hili, mmoja ana lile, mwingine kila mtu kila. Ndio maana nimewaita hao wadau. Bakhresa tumeongea naye, ataleta zile boti za watu kukimbia hivi, kuenda na kurudi, wanaenjoy hapa. Hawa TBL, Coca, Azam wenyewe, Pepsi, Asasi na wengine wote TBL, mnatakiwa ili eneo mlisurvey vizuri mpaka kule. Tunataka hawa tuwajengee vibanda ambavyo ni uniform. Hamtojenga kwa gharama zenu, watawekea kwamba tunawekea kwamba mtauza miogo, utatuuzia na Pepsi, una.